Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Tanga ambaye ni Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge amewataka wataalamu wakiwemo TANROADS, TARURA na taasisi za serikali kuzingatia vipaumbele vya nchi na mkoa ili kuweza kuwafikishia huduma wananchi kwa matokeo ya haraka na yenye ubora. Wito huo ameutoa wakati wa ufunguzi wa kikao cha Bodi ya Barabara TANROADS mkoa wa Tanga kilichofanyika katika ukumbi wa ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Tanga, ambapo amewataka wataalamu kuangalia vipaumbele katika utekelezaji wa miradi.
Na ndio sababu nchi yetu ina strategic projects. Tumefanya miradi ya kimkakati kwa kujua kwamba itatupa tija zaidi, itakuja kuwezesha baada ya muda na maeneo mengine nayo tuweze kuyapatia ufumbuzi. Lakini lazima, na ni simple concept na ni thinking, lazima tuhakikishe kidogo tulicho nacho tunakitumia katika maeneo ambayo yatatupa tija zaidi. Vipaumbele vyetu lazima viwe vipaumbele sahihi. Tuna huduma za kiuchumi, tuna huduma za kijamii. Kama una sehemu unataka kupeleka barabara kwenye huduma ya kijamii peke yake, na kama kuna sehemu unataka kupeleka barabara kwenye huduma ya kiuchumi peke yake, lakini kama kuna sehemu kuna huduma za kijamii na kiuchumi kwa wakati mmoja, unapeleka wapi? Vipaumbele vyetu viwe sahihi. Ndio maana nikasema tutaanza kuangalia miradi iliyotamkwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, angalieni miradi iliyotolewa maelekezo na viongozi wetu wakuu, lakini kwa zile zinazobaki tuangalie zile ambazo zina tija zaidi, tupange kulingana na vipaumbele.
Kwa upande wake, meneja wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Tanga, Eliazari Rweikiza, amesema matokeo ya bajeti ya mwaka wa fedha 2022/2023 ni zaidi ya shilingi bilioni 12.4, huku mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajab Abdurahmani ameitaka TANROADS kusimamia swala zima la fursa za ajira kwa watu waishio kwenye maeneo ya miradi.
Kiasi cha shilingi milioni 542 kimeidhinishwa kwa ajili ya kuimarisha kingo za matuta za barabara hizo. Aidha, kazi nafikiri imefika mwisho, tunaendelea na matengenezo ya barabara hizo. Matokeo ya bajeti ya mwaka wa fedha 22/23 ya miradi ya matengenezo ya midogo midogo ya maendeleo ya barabara itakayotekelezwa kwa fedha za mfuko wa barabara. Nafikiri ukifungua jedwali namba 4A inaonyesha kuna bilioni 12 zilizo bilioni 12.409 zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara mkoa wa Tanga. Aidha, kutokana na mvua kubwa iliyonyesha mwishoni mwa mwezi Disemba 2220 ilisababisha maji mengi kufurika katika maeneo ya daraja la Msangazi, barabara ya Vibaoni Mzia na madaraja mawili katika eneo la Kikwe Likuyu lililopo katika barabara ya Kilole Handeni na kuosha kingo za tuta za barabara hizo. Kiasi cha shilingi milioni 542 kimeidhinishwa kwa ajili ya kuimarisha kingo za matuta za barabara hizo. Aidha, kazi nafikiri imefika mwisho, tunaendelea na matengenezo ya barabara hizo.
Tufahamu miradi hii au kama hii inapokuja ni fursa kwa Watanzania wote kwa ajira za muda mfupi, lakini hata za muda mrefu pia. Kuna swala labda kutokuwa na mizani huko, lakini basi TANROADS angalieni vizuri kuwasimamia hawa wakandarasi, watu wale maeneo husika nao wapewe kipaumbele katika zile ajira.